Lakini ukweli wa Mungu ni huu kuhusiana na msimamo wa Magufuli juu ya bandari. Alikuta Kikwete ameandaa mkataba wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na Wachina. Kwenye ule mkataba ulikuwa unasema Wachina watajenga bandari kubwa kuliko zote upande wa magharibi wa bahari ya Hindi. Manake pwani yote ya Afrika upande wa mashariki ya bahari ya Hindi, bandari kubwa ingejengwa na Wachina Bagamoyo, kwa fedha zao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Sharti lao ilikuwa waruhusiwe kuimiliki hiyo bandari, kuiendesha kwa miaka 99. Kwa miaka Magufuli huyo ambaye mimi sikuwahi kupatana naye kabisa, akasema hivi, na alisema hadharani, akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na mkataba huu. Mpigieni makofi. Angalau kwenye hilo tulikubaliana naye. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali kukabidhi bandari ya nchi yake kwa wageni, hata kama ni marafiki. Wachina ni marafiki zetu tangu miaka ya 60. Lakini kukabidhi bandari, ukikabidhi bandari kwa wageni, huna siri tena nyumbani kwako. Ukinunua silaha unazipitishia wapi? Nyie watu wa usalama wa taifa mnaosumbuka na Chadema, fikirieni, mnanunua masilaha mnayapitishia wapi mkiwapa hawa Waarabu bandari zote? Magufuli alisema ni kichaa ndio anaweza kukubali maneno haya. Mama kwenye mkataba huu amegawa zote zote zote. Kwa muda gani? Mmesikia kuna ugomvi juu ya muda wa mkataba huu. Hawa wapambe hawa kina Kitila Mkumbo, kina nani waliohongwa wote hawa, ukiwauliza muda wa mkataba wanajiumauma, wanaanza kusema nyie mnamsema mama kwa sababu ni Muislamu. Muda wa mkataba huu ni upi? Mkataba huu unasema utakwisha, utakoma endapo kutatokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kama mikataba midogo midogo hii ya bandari moja moja, nimewaambieni ziko nyingi, na nyongeza zake, nyongeza za hiyo mikataba huwa wanaongeza. Wale TICS, yule Nazir Karamagi alipewa mkataba wa miaka 10, imeishia kuwa 20. Wameongeza. Kwa mikataba midogo midogo na nyongeza zake itakapokwisha, ndio mkataba huu unaweza kuisha. Sasa sisi tunajuaje muda wa hiyo mikataba midogo midogo? Mkataba huu unasema hivi, hiyo mikataba midogo midogo ya bandari moja moja itakuwa siri kati ya serikali na Dubai Port World. Kwa hiyo nyie mtajua, nyie wa Chato, nyie mtajua mkataba wa Nyamirembe ni wa miaka mingapi? Mkataba unasema ni siri. Hiyo ni sababu ya kwanza ya mkataba huu kuisha. Sababu ya pili, mkataba huu unasema kwamba utafikia ukomo endapo shughuli zilizotajwa zinazotekelezwa chini ya mkataba huu zitakapofikia mwisho. Sasa shughuli ni zipi? Kumbuka ya kwanza niliyosema manne: ujenzi, uendelezaji, uboreshaji, usimamizi na uendeshaji wa bandari. Mambo manne. Jiulize, hizi bandari zote hizi kubwa zilijengwa na Wajerumani, zina zaidi ya miaka 120. Zilijengwa na Wajerumani zote.
Kiachia labda hivi vidogo vidogo, zingine zote hizi kubwa za maziwani, za baharini ni za Wajerumani. Wajerumani wamekaa hapa miaka 30, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakaziendeleza na kuziendesha na kuziboresha kwa miaka 40. Tukawafukuza, Mwalimu akaja akaziboresha na kuziendesha na kuziendeleza kwa miaka 24 ya urais wake, akaziacha. Akaja Mwinyi miaka 10, akaja Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Bandari bado zipo. Mkataba huu unasema shughuli hizo zikiisha ndio wataturudishia, ndio wataondoka. Mnafikiri bandari huo muda utaisha lini? Muda wa kuendesha bandari utaisha lini? Nyie Watanzania wa Chato, utaisha lini? Maji yakikauka, maji ya ziwa hili yakikauka, hakuna bandari Bukoba au Nyamirembe au Mwanza, hakutakuwa na bandari, kwa wataondoka. Kama maji yapo, kutakuwa na bandari, watakuwemo. Na maji ya bahari ya Hindi yakikauka, ndio wataondoka, kwa sababu bandari hazitakuwepo. Ndio mkataba wa mama huyu aliyeweka mabango kila mahali mji huu. Mengine mimi naona aibu. Naona aibu. Tunauliza, wanasema mnaleta udini. Mnaleta udini kwa sababu kuna maaskofu wamehoji. Kwa maaskofu wetu wanapaswa wasemeje? Wawaambieje nyie waumini wao? Hili haliwahusu na wao? Haliwahusu kweli? Kama haliwahusu, aliyeanza kuwaita maaskofu kuzungumzia hii habari ni nani kama sio mama mwenyewe na waziri wake aliyesaini mkataba huu, Profesa Mbarawa Mnyaa Makame? Wao ndio waliitisha mkutano wa kwanza kabisa. Wakiitisha wao, wakiwaita wao maaskofu waende kuwadanganya na kuwaweka sawa, ni sawa. Tukiwaita sisi tuwaambie baba maaskofu, zungumzeni ukweli wa Mungu. Hiyo ni nini? Ni kuleta udini. Mnamchukia mama kwa sababu ni Muislamu. Mnaleta ubaguzi. Nani ni mbaguzi kati ya mama na waziri wake wanaotoka Zanzibar? Wamegawa bandari za bara peke yake, za Zanzibar hazihusiki. Nani mbaguzi hapo? Huku wanatuambia hivi, kuzikabidhi bandari za bara kwa Waarabu kutatupa sisi manufaa. Hayo manufaa hawastahili kupata ndugu zao wa Zanzibar. Hawastahili. Watu wa Chato wenyewe mnafikiriaje? Sasa jiulizeni, kwa mkataba hauna ukomo. Ya kina Mkapa ya madini ukomo wake miaka 50 kwenye dhahabu. Ya Kikwete ya mafuta na gesi ukomo wake miaka 40. Miaka mingi kweli kweli. Hawa watu wanajua kuchuma mali. Biashara walishamaliza Tulawaka, wameacha mashimo. Walishamaliza Nzega pale kwisha. Na kwingine wanamaliza. Kila wamepewa miaka 50. Huwezi ukasema mikataba hii haina ukomo, kwa sababu ina ukomo. Utasema huu ukomo ni mrefu sana. Ya mama haina ukomo. Haina ukomo. Sasa tujiulize, sisi tutapata ngapi? Tutapata ngapi?